Tumekuja ujumbe ya amani kuambia watu wetu Rongai ya kwamba tuendelee kuishi pamoja na umoja ambao mko nayo. Saizi ni wakati wa siasa, tumeona watu wameanza kuleta kuvurugana kwa siasa. Si mliona jana kule Busia, wale ambao walikuwa wanamchokoza William Ruto wafanye nini? Washindwe. Wale ambao walikuwa wanapigia Raila Odinga kelele pia washindwe. Tuko na taifa ambayo inahitaji umoja. Mtu yeyote ambaye anatafuta kura asikizwe. Kama unampenda umsikize, kama umpendi uachane na yeye. Sema hiyo. Hii Kenya ni ya kila mtu. Kenya si ya kabila lolote moja. Ongata hapa kuna Kikuyu, kuna Wakalenjin, kuna Waluhya, kuna Wakamba, kuna Wameru. We must be one country. Hata kuna Wakisii, abantu wa Minto. Si ndio hiyo? Sasa ile unapita mahali ukisikia redio inacheza wimbo upendi, unapasua redio ama unabadilisha station. Sio kuvunja redio. So mimi naomba tubaki na amani. Na naambia Matiang'i ahakikishe polisi wa Kenya wanafanya kazi yao, waachane na siasa. Wale wahalifu walifanya hivyo jana washikwe. Hakuna kupendelea pande yoyote kwa hii siasa. Jambo la pili, mavijana, mazee, chukueni kura bana. Chukueni kura. Wangapi ambao wamechukua kura? Wangapi wako na kura? Bad leaders are elected by good citizens who do not vote. Viongozi wabaya huchaguliwa na wananchi wazuri ambao hawakati kura. Mkate kura kwa sababu Rongai mko na mambo mengi ambayo lazima itengenezwe. Hii barabara lazima ipanuliwe, ikuwe dual, ndio? Barabara ya kupita Nazarene ambayo inaenda mpaka Kitengela lazima itengenezwe. Si ni kweli? Mko na mambo ya sewerage. Hiyo mambo yote itafanywa yote kama mkata kura. Tafadhali kateni kura. Jambo la mwisho, na wale wako Nairobi muambie kuna super senator anataka kuwa governor wa Nairobi. Sawa sawa. Jambo la mwisho, ukiona vile temperature zimepanda Kenya hii, watu wanavurugana, uchumi umekuwa ngumu. Ule mtu ambaye tunahitaji kama rais ni mtu ambaye anaweza kutuliza maneno kama Rais Mwai Kibaki, si ni kweli? Hawa vijana hapa kazi hawana. Nataka mtu ambaye atapunguza deni yetu, si ndio hiyo? Tupate nafasi ya kupata ajira, ambaye atakisha amani, uchumi bora na pesa kwa mfuko. Hiyo ndio kitu tunahitaji, si ndio hiyo? Na huyo mtu anaitwa Musalia Mudavadi, wapi makofi yake? Mpigeni makofi. So mimi nasema mambo tatu. Ya kwanza, amani. Ya pili, kateni kura. Ya tatu, Wycliffe Musalia Mudavadi. Tushike mkono.